Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa mita 200 kata ya Ngarenaro jijini Arusha. Hapa niliposimama pembeni ndiko ambako linapatikana kaburi la Elibariki Tarimo, kijana ambaye alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1987 na akafariki tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sababu ya kifo chake ni kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Wananchi ambao waliungana, wananchi wa Likiroa, kwa ajili ya kumhudumia Elibariki wakati akiwa hai, ingalau waweze kuokoa maisha yake, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, akatangulia mbele za haki. Baada ya kufariki, mvutano ukawa mkubwa. Ndugu akaeleza kwamba katika eneo ambalo ni Likiroa alikokuwa anaishi Elibariki, mama yake mkubwa ambaye ni mama wa kambo akasema eneo hilo hakuna msiba. Wananchi wakakasirika. Ndio hayo yote ambao uliyaona yaliweza kutokea na msiba ukawa gumzo kuanzia hapo. Wananchi hawakuwa na tatizo kifo cha Elibariki, lakini tatizo ni kwamba namna ambavyo alimhudumia Elibariki aliyekuwa ametengwa na familia yake, lakini bado familia hiyo hiyo ikawa inasuasua katika kuwapa ushirikiano kwenye kumzika Elibariki. Vikao vikakaa, wakaamua kuja kumzika katika eneo hili. Hapa pia niliposimama ilikuwa ni baa. Watu walikuwa wanakuja hapa kunywa pombe na vitu mbalimbali wanafanya hapa starehe, lakini kwa mujibu pia wenyeji wa eneo hilo wanaweza kwamba walikuwa wanaona kama ni baa, lakini wao hawakuwa wanafahamu kwamba kuna kaburi, kwa sababu pembeni ya kaburi la Elibariki kuna kaburi lingine la kaka yake ambaye alifariki mwaka 92, lakini kaburi hilo lilitengenezwa kama ngazi za kutembea, ngazi kama tatu za kukanyaga. Kwa hiyo mtu ukija ulikuwa unaona tu kama ni jambo la kawaida na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na pembeni yake ilikuwa ni sehemu ya kunawia mikono hapo hapo kwenye hilo kaburi. Wananchi baada ya kumzika Elibariki wakaona jambo hilo halikuwafurahisha, kwa sababu hapa kuna ni baa, lakini wakati huo huo ni sehemu ni chemba ya choo. Wananchi kwa hasira wakahoji ni kwa nini Elibariki amezikiwa baa, ndipo wakaanza kuvunja eneo hili. Lakini baada ya hapo, kwa sababu OCD alikuwepo, basi wakaona ili kutuliza ile ghasia ya wananchi waombe eneo hili livunjwe kabisa, huku wakiwashirikisha viongozi wa serikali ya mtaa akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa mita 200, mwenyekiti wa mtaa ambapo ndipo alikuwa anaishi Elibariki, pamoja na diwani wa Lemara, vile vile na diwani wa hapa kata ya Ngarenaro Bwana Isaya Doita. Ndio ikafanyika, ndio eneo hili linatakiwa sasa hivi liwe tambarare na litengenezwe vizuri, lioteshwe matunda na vitu mbalimbali ambavyo kuonyesha rasmi eneo hili kwamba ni eneo la makaburi. Tumekuja hapa na mwenyekiti wa mtaa wa Likiroa, lakini mwenyekiti wa mtaa wa mita 200 wamezungumza.
Jina yangu naitwa Winston Samuel Laizer, ni mwenyekiti wa mtaa mita 200 kata Ngarenaro. Kuanzia Bariki alipozikwa hadi siku ya leo, yale maelekezo ya serikali yamefanyiwa kazi ya kubomoa eneo ambalo familia ilielezea kwamba iwe ni sehemu ya maziko. Tuliendelea kubomoa na jana tulimalizia, na kinachoendelea sasa ni kumalizia kuondoa kile kifusi kilichopo pale na kupanda miti ya matunda kwa ajili ya eneo hili rasmi kwa ajili ya maziko.
Tusaidie kidogo, kipindi cha nyuma kabla ya hapa palikuwaje na biashara gani ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, kwa ambaye kwa mara ya kwanza ndio anafuatilia?
Hapa kulikuwa na grocery hapa ambayo ilikuwa inafanya biashara ya kuuza pombe. Na hapo nyuma hatukuweza kujua kama kulikuwa na kaburi, lakini baada ya Bariki kuzikwa pale ikavunjwa ukuta, ikaonekana kama kulikuwa na kaburi lingine. Nilileta taharuki ya watu kuwa na hasira na kuanza kuvunja baadhi ya maeneo. Baadaye serikali ikaelekeza kwamba eneo hilo livunjwe.
Na kwa wewe nadhani ni mwenyekiti kwa awamu yako ya kwanza. Kwa hiyo siku ile ambavyo watu walikuwa wanashangaa kwamba Bariki anazikwa kwenye kaburi, na wewe pia ulikuwa unashangaa hivyo hivyo?
Nilishangaa kwa sababu familia Bariki ni familia tajiri, wana maeneo makubwa kule Sinoni, wana maeneo makubwa tuweza kuzika, hata Rombo wangeweza kuzika, lakini ni taharuki kwa sababu kwa nini kuja kuvunjwa eneo hili na kuzikwa Bariki. Hii ndio ileta changamoto kwa wananchi, kuleta taharuki kwamba mbona kama nadhalishwa. Maanake mara familia ilipokaa vikao vyao likawa inataka kwenda kumzika Njiro, ndio wananchi wa kata Sinoni wakaamka kukataa hilo swala la kwenda kuzikwa kule Njiro.
Na siku ambayo nyinyi mlikuja hapa kwa ajili ya kuangalia atakapozikwa Bariki, tunaambiwa kwamba mlionyeshwa eneo lingine, lakini mwisho wa siku kaburi likachimbwa sehemu nyingine. Ilikuwaje?
Eneo lililoonyeshwa ni eneo la hapa ambalo baada ya OCD ambao walishiriki vikao vile vya kwamba ni sehemu gani Bariki azikwe, alikuja kushangaa baada ya kuona sehemu alipo kaburi lilipochimbwa na sehemu ambayo walikubaliana ni vitu viwili tofauti.
Na kwa siku ile uharibifu ulifanyika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunaona watu waliondoka na viti, wengine waliondoka na mpaka friji iliondoka.
Uharibifu uliofanyika ni walishambulia ile grocery, kuvunja milango yake na kurusha mawe kwenye mabati ambayo ilileta taharuki hadi OCD kuagiza kikosi kazi kingine kuweza kutuliza ghasia.
Na ndani kulikuwa na vinywaji hapo.
Kulikuwa na vinywaji. Baada ya mwili wa Bariki kuzikwa, tuliona walianza kuvunja hiyo geti na kuanza kutoa vinywaji na kuendelea kunywa vinywaji.
Katika hili kama viongozi wa kiserikali, kuna lolote ambalo mnajifunza ili haya yasijitokeze mara kwa mara? Kwa sababu jambo hili linaonekana la kifamilia, lakini limeshakuwa la public kwa sababu familia ilikuwa wazembe.
Tunajifunza mambo makubwa sana kwamba familia kuwa na upendo, kwa maana baada ya maisha haya kila mtu anajua kabisa kuna kufa. Ni kukaa na kujipanga kwamba lazima kila mtu akae kwa familia yake kwa ajili ya kupanga mipango yao kwamba baada ya maisha yao kwamba sehemu ya maziko itakuwa ni hapa. Hiyo italeta hali nzuri kwenye familia kwamba haitaleta taharuki kama ilivyoleta kwa Bariki. Kwa hiyo kwa swala la maziko ya Bariki ambayo ilileta taharuki, familia nyingi imejifunza vitu vingi na sisi kama serikali tumejifunza mambo mengi.
Na nyie sasa mnafuatilia jambo hili kwa sababu tunaambiwa hapa pia ni sehemu ya Bariki. Labda baada ya pale, kama mwenyekiti ulianza kuhojihoji kwa sababu kama vile migogoro itaanza sasa.
Baada ya maziko sasa tulisikia kwamba eneo hili limegawanywa mara tatu. Lakini ushahidi kwamba nimegawanywa mara tatu bado sipata vizuri, maanake mpaka upate zile document nitaweza kujua kwamba limegawanywa. Maanake familia hii nimeniambia tu kwamba limegawanywa mara tatu. Kujua kwamba ni sehemu la Bariki, sehemu ya Bariki ni wapi, siwezi kujua kama ni huko mbele au katikati au ni huko kwenye makaburi, siwezi kujua.
Na kwa wananchi sasa, eneo hili walitambueje kwamba ni rasmi eneo la makaburi? Maana yake hakuna sasa watu kufanya starehe hapa na nini kama.
Kama serikali ambayo tukishirikiana na familia kwamba tumeshasikia, tumeshaelewa kwamba sasa eneo hili ni sehemu ya maziko, haitafanyika biashara awaye yote, ni sehemu ya maziko, na kwa maelekezo ya serikali kwamba wapande miti ya matunda kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya maziko.
Na eneo hili taharuki ilikuwa kiasi gani? Imeacha taharuki kiasi gani baada ya watu kuzika na kumwacha Bariki hapo?
Taharuki ilikuwa kubwa kabisa kwa sababu karibia dunia, karibia nchi nzima imejua swala hili, maana kulikuwa tunafuatilia kwa karibu kwamba huo msiba ulikuwa kuna nini. Baada sasa kujua kabisa kwamba kulikuwa na hii familia kama ya Bariki ilitengwa, kama alikuwa anaishi maisha ambayo hayapo, na baba yake angali ameacha mali na baba bado ni mzima, lakini alikuwa ametengwa kama familia baki. Ndio ileta taharuki na wananchi wakaweza kuamka. Niwashukuru sana wananchi wa Sinoni pamoja na mwenyekiti na diwani ambao walishiriki kusimamia jambo hili kuhakikisha Bariki anapata stahiki zake.
Ushauri wako kwa waliobakia ni nini na kwa ndugu, ili angalau jambo hili liishe kwa amani?
Wakae wapatane kama familia, kwamba waweke mipango yao sawa, ili panapotokea mtu ametangulia mbele ya haki, kwamba kwa utaratibu familia zimekaa. Hii ni kwa sababu familia haijakaa sawa, ndio maana imeleta taharuki ya Bariki, kwamba kutengwa kuonekana kama ni mtoto baki ambaye hafahamiki kwenye familia. Lakini nashukuru sana, niwashukuru mwenyekiti diwani wa kata Sinoni, nishukuru mwenyekiti ambao shirikiana na wananchi wa kule kuweza kuhakikisha kabisa Bariki anapata haki yake.
Majina yangu naitwa Albert Joseph Kilembo, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Ilikiroa kata ya Lemara. Kwenye swala hili la msiba, kulikuwa kuna changamoto. Kwanza Bariki ambaye anazungumzika na amezungumzika karibia Tanzania nzima, ni kijana alikuwa ni mzuri sana kwenye mtaa wangu, na mimi pia nilikuwa namtumia hata kwenye baadhi ya matangazo ya mikutano ya mtaa, alikuwa ananisaidia kwa sehemu kubwa, na alikuwa anaisaidia ile jamii ya mtaa wa Ilikiroa kwa sehemu kubwa sana. Watu walikuwa wanamtumia katika kumtuma sehemu mbalimbali, kuwasaidia baadhi ya changamoto ambazo wanakuwa nazo. Kwa hiyo mpaka kutokea hili ni kutokana pia Bariki alipata ugonjwa. Alipata ugonjwa, kuna ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Mwanzo alikuwa anasumbuliwa na TB, lakini baada ya kukaa na TB ile nadhani alifika mahali akawa pia yeye hatumii dawa kama ipasavyo.
Sasa ikamletea changamoto, akatokewa na kama kidonda. Ilivyotokea kitu hicho kidonda, sasa ndo hapo tukaanza kujua kwamba familia hii ina changamoto, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anayemjali. Tuliinuka sisi kama serikali ya mtaa kushirikiana na wananchi wangu, tulipambana na ugonjwa ule mpaka mauti ulivyokuja kumkuta. Sasa kufikia mpaka taharuki ya design hii ni baada ya kijana ule kufariki. Sasa wakati tunataka tujue utaratibu wa jinsi gani ya kufanya masuala ya mazishi mpaka, yani tuanzie msiba mpaka mazishi, ikatokea changamoto kwamba kuna wananchi wakati Bariki amefariki, kuna wananchi walifika kwenye nyumba ya kwao ambayo iko kwenye mtaa wangu kule Lemara Ilkiroa. Sasa katika kufika pale walimkuta bibi. Sasa kauli iliyowafanya wananchi wakawa wamechukia ni baada ya wananchi kufika pale na kuomba kufanya kama sehemu ya maombolezo, kwa sababu Bariki wanamfahamu na Bariki ni kijana wetu, lakini bibi aliwaambia hapa hakuna msiba. Hicho ndo kilisababisha wananchi wale wakawa na hasira mpaka kufikia hatua hii. Lakini mbaya zaidi ni sisi tuliamua tutakaa pale, tutafanya nani matanga yetu mpaka siku ya kumzika Bariki. Lakini kingine kilichokuja kutokea kikubwa zaidi ni sehemu ya kumzika Bariki. Sehemu ya kumzika Bariki ikawa changamoto, kwa sababu sisi tulitegemea, kwa sababu kule wana eneo kubwa karibia eka 6, tukategemea kwamba kuna sehemu anaweza akazikwa Bariki pale kwa heshima, kama heshima ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. Lakini ilikuja kuwa changamoto, tukawa na michakato ya vikao ili kushindikiza Bariki azikwe kwa heshima kwa familia hii, lakini inaonekana familia ilikuwa haina maelewano mazuri mpaka kufikia hatua tukafika mpaka Moravian ambapo walikuwa wanasema Bariki ndo eneo la kwake, aligaiwa na baba yake. Kufika eneo la Moravian, changamoto iliyokuja kutokea, tulifika tukakagua eneo. Baada ya kukagua eneo, tukaona kuna eneo ambalo anastahili kuzikwa Bariki ambalo litakuwa na usumbufu wowote, lakini mwisho wa siku kaburi ilikuja kuchimbwa tena sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni ndani ya baa. Sasa hapo ndo palipotokea purukushani, ugomvi, wananchi kuja kufika eneo hili wakati siku tunazika, ikasababisha mpaka wananchi wakaona ni bora sasa wavunje, kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la baa, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tukaona tusimame mpaka leo hii ili tuhakikishe pale ambapo amezikwa Bariki, kwa sababu pembeni kulikuwa kuna kaburi ya ndugu yake, hiyo sehemu ibaki hiyo sehemu ya makaburi, ile baa iondolewe, ili wale ambao ni tayari ni marehemu wakae katika mazingira sahihi ya sehemu ya makaburi. Kwa hiyo mpaka kufikia leo tunashukuru Mungu kwa sababu hatua imeenda ni hatua kubwa. Tumefika, tumekagua kama tulivyoahidi. Sasa hivi tulivyofikia tumekuta tu ni sehemu ya kutoa udongo ule ambao umevunjwa ili eneo lile libaki liwe salama.
Na katika hiki ambacho kinafanyika ni kwamba familia waliwapa ushirikiano katika jambo hili, kwa sababu siku ile wakati Bariki anazikwa hata ndugu wenyewe hawajaweka hata mashada ya maua.
Yani ni kutokana na situation ambayo ilikuwepo. Unajua familia walijitenga kwa muda mrefu. Sasa kwenye hili swala la kuvunja, kwa taarifa, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana na uongozi wa huku Moravian, kwa taarifa ni kwamba mama amelipa gharama za kuvunja eneo hili. Kwa hiyo tumeona pia ni sehemu ya ushirikiano, ila kuna maagizo mengine tumewapa, eneo lile litengenezwe vizuri, iwekwe hata kama angalau geti ndogo, iwe ni sehemu tu ya makaburi. Yeah.
Na kwenye hili tunaambiwa wananchi wa Ilkiroa huenda katika kuendelea kumuombolezea Bariki ni kwamba imeishia hapo, ama hilo kaburi watakuja walijengee kwa ajili ya kuendelea kumpa heshima.
Tutakuja kulijengea kwa sababu uwezo huu tunao. Kwa hiyo tunataka tu tuangalie, kwa sababu amezikwa kawaida, utaratibu ni kwamba tunasubiria labda udongo utakaposhuka, tutapanga utaratibu, tutakuja kulijengea. Yeah.
Wewe binafsi yako umepata funzo kwa kiasi gani juu ya jambo hili?
Funzo ni kubwa, so mimi tu nadhani hata kwa mtu yeyote ambaye ameona situation nzima ya maziko ya Bariki, kuna jambo amelifunza. Kwanza ushirikiano wa kifamilia, alafu upendo. Upendo, unajua familia zetu nyingi inaonekana upendo ule hamna, kwa sababu mtu ameshafariki. Sasa Ule muunganiko wa familia umekuwa ni changamoto kubwa sana. Inaonekana alikuwa hapati ule upendo hata kipindi akiwa hai, na hilo tumeliona kwa sababu sisi ndo tumehangaika naye mpaka umauti kumfikia.
Hivi maana ya jina Ilikiroa maana yake nini?
Nashukuru kwa kuuliza swali hilo. Ukweli watu wengi hawafahamu. Kwanza hiyo ni lugha ya Kimasai ambapo ina maana kwamba moto. Yaani ukisema mtaa wa Ilikiroa, yani ni mtaa wa moto. Kwa hiyo najua watu wengi wafahamu. Lakini labda pia niwaambie watu kitu, kuna labda wasije wakatafsiri vibaya. Sisi tunachosimamia ni haki ya mtu. Pale ambapo tunaona haki inapotea, tunashikamana pamoja, tunasimamia haki za watu.
Tusaidie kidogo, haki ya mtoto wa Bariki itasimamiwaje? Kwa sababu inaonekana hata siku ile ya msiba hakutajwa hata kwenye ile risala.
Yaani kweli hakutajwa kwenye ile risala, lakini kwa sisi tulikuwa tumeshafahamu kwamba Bariki alikuwa na mtoto. Ila sasa hivi tunachosubiria ni familia, yani wajomba waje waone kama tunaweza tukasimama pamoja tukapata haki ya ule mtoto, kwa sababu ni haki yake kupata haki za baba yake.
Na labda kuna dokumenti zozote ambazo uliulizia familia kwamba eneo hili, nyumba kuanzia kule mpaka huku ni eneo la Bariki kweli?
Kwa maelezo ya mjomba alisema ana document. Sasa bado hajatuonyesha, nadhani nahisi ilikuwa ni jambo la ghafla. Sasa sijui kama akishajipanga kwa sababu amesafiri, kama atakuwa na document nadhani taratibu zitaendelea.
Usalama wa yule bibi ambaye alitoroshwa usiku na mwanaye kutoka Nairobi, usalama wake ukoje? Kwa sababu wananchi baada ya pale tunaambiwa kuna uharibifu ulifanyika kule baada ya kuzika hapa, walikimbilia kule wakavunja migomba, mpaka siku ile niangalia ndani watu wameondoka na TV na vitu kama hivyo.
Bibi wananchi wangu hawana shida tena na bibi. Sisi tumeshamaliza kumzika Bariki. Kwa hiyo kama yuko popote arudi tu aendelee kuishi maisha yake, ila tu atafute upendo na ushirikiano kwa wale watu, kwa sababu tayari ameshatengeneza tabaka ambayo sio nzuri. Kwa hiyo angalie jinsi gani ya kuja kurudisha ule upendo ambao ulikuwepo mwanzo pamoja na ile jamii ya Ilikiroa.
Tusimulie kidogo kule migomba ilikuwa kwaje siku ile migomba ikavunjwa?
Of course unajua mimi wakati watu labda wanavunja hiyo migomba, mimi bado nilikuwa huku juu nikiwa naangalia utaratibu tu wa kuweka sawa pale, lakini baada ya kufika ndo nikakuta hali ile imetokea. Yeah.
Kwa hiyo na siku ile watu mpaka waliondoka na bia na nini.
Sasa inatokea kwa sababu tayari imeshakuwa na mchanganyiko wa watu, kwa sababu watu walikuwa ni wengi kiukweli. So wananchi tu wa Ilikiroa, kuna wengine pia waliibuka ambao ni wananchi wa eneo hili wakashirikiana na wananchi wale.
Mwisho kabisa, unawaambia nini watu?
Mimi nachoweza kuambia jamii yetu yote, upendo ni kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Tupendane. Haya masuala ya mali ni masuala ya kupita tu, cha msingi ni upendo.